Naam, uhali gani mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukiangalia zile kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Leo ni siku ya Jumanne tarehe 30 ya mwezi Januari ya mwaka 2024. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa tuanze kuyapitia magazeti ya siku hii ya leo, tukianza na gazeti la Habari Leo toleo la Afrika Mashariki katika siku hii ya leo likiongozwa na habari inayosema bilioni 271 kunogesha mandhari Kariakoo. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo, na habari nyingine inasema mradi wa bilioni 7.5 kuajiri 3200 uko Mbeya. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu. Nyingine ikisema serikali kufadhili mafunzo ya akili bandia anga za juu. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na katika habari picha hapa anaonekana waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni akizungumza na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba katika ukumbi wa mikutano mjini Roma, Italia hiyo jana. Januari yupo nchini humo kumwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa 4 wa wakuu wa nchi za Afrika na Italia. Picha hii imepigwa na Wizara ya Mambo ya Nje. Haya, katika ukurasa wa pili, ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo kuna habari za michezo na burudani, ikiongozwa na habari inayosema Rais Samia aipongeza Taifa Stars, na nyingine inasema Simba Yanga waanza na viporo, Yanga yaanza kutetea taji kombe la shirikisho. Ni habari zikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Mdude azuiwa mpakani mikononi mwa polisi, DCI asema hahusiki sababu bado kitendawili. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Ni habari nyingine inasema wafanyabiashara waliotekwa ndugu wajipanga kumwona Rais Samia. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 18 katika gazeti hili. Habari nyingine inasema Bawacha yatamka kina Mdee wazuiwe kuendelea ubunge. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Haya, tuliangalia gazeti la Nipashe katika habari za michezo na burudani katika ukurasa wake wa mwisho. Simba Sports Club waitwa Amaan Complex, uongozi wa uwanja wakiri kupokea ombi, wataka sasa wajadiliane. TPLB nayo yaahidi kuliweka. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Nipashe, ukipamba na habari picha ikionyesha uwanja huo wa Amaan Complex. Show ya Yanga yarejea FA leo ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho hili gazeti la Nipashe katika habari zake za michezo na burudani. Haya, tuliangalia gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Dkt. Mwinyi aagana na balozi mdogo wa China. Habari nyingine inasema Gavu awataka UVCCM wasiruhusu migogoro. CP Hamadi asema jeshi la polisi liendane na mabadiliko ya kiteknolojia. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo kwanza, na nyingine ikisema wawekezaji washauri kuitupia jicho sekta ya kilimo. Ni habari kutoka huko visiwani Zanzibar, na habari picha nzuri kabisa ikipamba ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa michezo linaongoza na habari inayosema Yanga kuanza na Housing FC leo kombe la shirikisho, na habari nyingine inasema Dr. Samia aipongeza Taifa Stars, Simba Yanga kuanza na viporo ligi kuu. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo mwisho gazeti Zanzibar Leo. Tuliangalia gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Tanzania ya ng'ara, yachaguliwa kunufaika na euro bilioni 5 zilizotengwa na Italia kutekeleza miradi nchi 8 za kipaumbele Afrika. Waziri January Makamba aipongeza serikali ya Italia kuonesha nia ya kuimarisha uhusiano wake na nchi za Afrika. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo kwanza, na habari picha hapa ikimuonesha katibu wa halmashauri kuu ya CCM itikadi na uenezi na mafunzo Paul Makonda akifurahia jambo na bibi mkazi wa Tabora baada ya kumkabidhi shilingi 500,000 mkoani humo Tabora. Inaonekana picha nzuri kabisa wakifurahia jambo. Brela yajivunia mafanikio miaka mitatu ya Rais Samia ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza gazeti la Uhuru. Nyingine ikisema Makonda awashukia watendaji wazembe ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru kwa habari za michezo na burudani inaongozwa na habari inayosema serikali ya ipamba Stars, na habari nyingine ikisema Simba Yanga mzigoni mapema ligi kuu bara, Guinea DRC vita nyingine AFCON. Ni habari ya michuano ya AFCON inaendelea huko nchini Ivory Coast. Tuliangalia sasa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema utekaji watikisa ziara ya Makonda. Haya, madai yaibuka katika mikutano yake kwenye mikoa ya Simiyu, Shinyanga na Singida. Makonda awaita makamanda wa polisi waeleze kisa na mikasa. Ni habari ikipamba ukurasa huo kwanza gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ikisema wananchi wahoji ahadi za Askofu Gwajima Kawe. Habari nyingine ikisema sukari yauzwa kama bangi mitaani. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo mbele, ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa 4 gazeti hili la Mwananchi. Na sasa tukamilishe kipindi hiki cha magazetini leo kwa kuliangalia gazeti la Mwanaspoti likiandika habari za michezo na burudani. Habari hii inaongoza ikisema Nabi amefika bei, azungumza na Mwanaspoti, amtaja na Baka. Ni habari ikipamba na habari picha ikimuonesha Nabi, vile vile ikiwaonesha Inonga Baka pamoja na Abdallah huyu beki mahiri kisiki wa Taifa Stars amezoeleka kwa jina la Baka katika ukurasa huu wa mbele gazeti Mwanaspoti. Habari nyingine anasema Aziz Ki Diarra mmoja anaaga. Haya, Msuva ajiwekea malengo na Simba yaomba viwanja 6. Ni habari zikipamba ukurasa huu wa mbele gazeti Mwanaspoti. Na mtazamaji wa NEC Online TV, kufikia hapa niseme sina la ziada katika kipindi hiki cha magazetini leo kutoka hapa NEC Online TV. Mimi naitwa Hussein Makame, tukutane kesho panapo majaliwa. Kwa heri.